Uamuzi wa mahakama ya juu uliozima ndoto ya Mike Mbuvi Sonko ya kugombea ugavana wa Mombasa haujamkatisha tamaa Sonko. Hii leo Sonko ametangaza kuwa amekata rufaa dhidi ya uamuzi huo, lakini amefanya hivyo katika mahakama ya Afrika Mashariki mjini Arusha, Tanzania.
The East African Court of Justice is recognized by our constitution under Article 2, sub-article 4 and 5. Yeah? All the international treaties, international laws are being recognized. We are a member of the East African community, so we fall under that category. So mtu akasema sijui Sonko kwisha, so that is the end of Sonko, including you media. It is the start of Sonko, not the end of Sonko.
Kulingana na Sonko, kuna kasoro kadhaa katika uamuzi ulioafikiwa na mahakama ya juu. Majaji saba wa mahakama hiyo wakiongozwa na jaji mkuu Martha Koome waliafiki uamuzi wa mahakama zilizotangulia kuwa kung'atuliwa kwa Sonko mamlakani kama gavana wa Nairobi kulifanyika kisheria.
And if they have admitted, I'm not giving any hearsay evidence here. They admitted, we apologize. This is the Supreme Court telling me as the petitioner, we are sorry. We didn't know that you had not filed further evidence. So we apologize, but that being the situation, we must proceed at all costs. Yeah. We must proceed at all costs. Whose interests were they serving? I'm entitled to fair hearing. I'm a Kenyan.
Wakati huo huo, Sonko ametishia kumshtaki jaji mkuu Martha Koome kwa kukiuka sheria inayozuia kuzungumziwa kwa kesi iliyoko mahakamani.
I personally had a problem with Martha Koome. Number one, she went to a public TV station, a radio station, Spice FM, and declared her position that any impeached governor, Sonko being one of them, he's not supposed to be on the ballot. Why did the Chief Justice decide to be a presiding judge in my matter while she knew I had an issue about that?
Yanajiri haya chini ya saa 48 baada ya IEBC kumwidhinisha Sonko kuwa mgombea wa ugavana wa kaunti ya Mombasa. Hata hivyo, IEBC inatarajiwa kutoa mwelekeo zaidi kuhusiana na yaliyojiri.
They have not had time to look at the judgment of the Supreme Court and discuss with my team at the Commission. As a commission, then we shall look at the issues and maybe get back to the country on Monday or Tuesday.
Kama fahali, Mike Sonko anasema hafi bila nyasi mdomoni. Iwapo atapata haki au la ni jambo la kusubiriwa. Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.